MB-TIBA Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB-TIBA Ministry na leo nimekuletea somo ama topic inayozungumzia tatizo la urijali. Watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha urijali na upungufu wa ashki. Tunapozungumzia upungufu wa ashki ni ile mtu aidha wa kike au wa kiume kukosa ile hamasa ya kufanya tendo la ndoa. Lakini tukizungumzia habari ya urijali ni ile hali ya mwanaume huwa anatamani, lakini humo unakuta unasimama huku unalegea au anashindwa kabisa kuhimili tendo la ndoa, huku ili hali hata anakuwa na ile hamasa ya kushiriki tendo la ndoa. Sasa zipo sababu nyingi zinazopelekea kuathiri. Mojawapo huwa ni kuathirika kwa arteries inayopeleka damu katika sehemu za pelvic, na damu inaposhindwa kufika kwenye kiwango kinachotakiwa ndivyo inavyokuwa inamwathiri zaidi mwanaume katika performance ya tendo la ndoa. Sasa zipo sababu zinazopelekea arteries kuharibika. Sababu ya kwanza tunasema ni high blood pressure. Pressure ya damu inakuwa iko juu sana na inapelekea ile hali mishipa inakuwa inaathirika. Lakini sababu nyingine ni uvutaji wa sigara. Nakuta mtu anavuta sigara, ile nicotine ama ile sumu kutoka katika tobacco, aidha kwa kuitafuna kama ugoro, huwa inaendi na kaa kwenye mishipa na inakuwa inaathiri zaidi. Lakini sababu nyingine huwa ni kisukari ambayo inapelekea inaathiri zile arteries. Kwa hiyo ikiathirika, manake huyu mtu anakuwa ana shida katika ile kusafirisha damu, na mwisho wa siku anaanza kushindwa kabisa kuwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Lakini sababu nyingine tunasema ni unene. Unene ukiwa mwingi manake unakuwa na mafuta mengi, na mafuta yanapokuwa mengi manake yanapunguza ile size ya arteries, na mwisho wa siku ile flow ya damu inakuwa iko chini sana. Zipo sababu nyingi zinazopelekea hiyo hali ya arteries kuharibika na mwisho wa siku mwanaume kushindwa kabisa kuhimili ile urijali wake unapungua. Sasa kuna kinywaji ambacho nataka leo ni kuelekeze uwe unakitengeneza na ni kwa nini ukitumia hiki kinywaji. Zipo faida zinazosaidia na zinapopelekea mwanaume unapokuwa unaitumia hiki kinywaji kinakuwa kinakusaidia. Faida ya kwanza tunasema huwa inasaidia upanuaji wa mishipa ya damu, na upanuaji wa mishipa ya damu inapoongezeka, manake ule flow ya damu inakuwa iko vizuri zaidi. Lakini faida nyingine tunasema huwa inalinda arteries zisije zikaasiliwa, aidha na pressure, aidha na diabetes, aidha na smoking, aidha na vitu vingine. Lakini hakikisha vile vyanzo vya kupelekea kuharibu arteries unaepuka ama unaachana navyo. Hiyo ni sababu, hiyo ni faida nyingine. Lakini pia huwa inaongeza nguvu, ile nguvu ya mwili tunakuwa kama una energy vizuri unapokuwa unaitumia. Lakini faida nyingine tunasema huwa inazuia damu kupungua, na damu kama imezuiliwa kupungua, maana yake itakusaidia wewe kujikuta unakuwa na flow nzuri ya damu, na damu inapokuwa nyingi, maana yake ile flow kwenda kwenye pelvic inakuwa iko vizuri zaidi. Lakini faida nyingine kwamba huwa inasaidia kualkalainisha. Alkalainisha maana yake inasaidia kuondosha baadhi ya kiwango fulani cha asidi kwenye damu, na damu inakuwa iko vizuri zaidi katika ufanisi wake. Lakini kingine huwa inatumika kama antioxidants. Antioxidants means huwa inasaidia kusafisha damu, na hizi faida unaanza kuzipata pale ambapo unaanza kutumia hiki kinywaji, na unapozipata hizi faida unakuwa unaimarisha we mwenyewe, baadhi ya vitu vinakusaidia zaidi katika kuwa na stamina zaidi. Sasa ni matirio gani unayopaswa utengeneze, uwe na kitu gani ili uweze kutengeneza na kujitengenezea mwenyewe, na mwisho wa siku unatumia kama kinywaji sehemu ya tiba na kujiimarisha vizuri. Kitu cha kwanza lazima uwe na blender, uwe na mashine tunayoita blender. Ya kwanza kabisa unapokuwa na hii, manake ije kusaidie katika kutengenezea hiki kinywaji.
Material unayopaswa uwe nayo, tunasema unapaswa uwe na asparagus. Asparagus ni kama unavyoiona kwenye skrini hapo, na faida yake ni kwamba inasaidia, ina kiwango kikubwa cha full of chromium. Chromium hii huwa inasaidia katika kusafirisha glucose na inasaidia katika kuimarisha seli vizuri, lakini hii huwa ina kiwango kikubwa cha vitamini E. Vitamini E kama unavyojua faida yake huwa inaimarisha kinga ya mwili na huwa pia ina kiwango kikubwa cha fibers, na fibers inapokuwa nyingi manake inasaidia katika kuimarisha digestion, na digestion inapokuwa vizuri manake unakuwa pia uko katika hali nzuri kabisa. Na kingine huwa ina vitamini K, ambapo vitamini K huwa inasaidia zaidi kuimarisha au ufyonzaji wa calcium. Kama unavyoona kwenye skrini hapo. Lakini pia una boost moods, huwa inakuwa ina low calories, kwamba low calories huwa inasaidia pia katika masuala zima ya weight management. Unapo manage weight yako ndivyo inasaidia wewe katika kuimarisha hivyo vitu. Lakini pia una amino acids na folic acids. Kama unavyojua folic acids inasaidia kuincrease au kuimarisha nini flow ya damu, na flow ya damu inapokuwa vizuri maana yake inakusaidia wewe zaidi. Ni zingine kama unavyoziona kwenye screen. Sasa material mengine tunasema ni red potatoes, yani kile tunasema kiazi sukari chekundu. Kiazi sukari chekundu unaweza ukawa unajiuliza ni kitu gani? Ni kama nacho unavyoona kwenye skrini hapo, na huwa kina faida pia nacho kwa sababu kuna nitric oxide nyingi. Unapoitumia maana yake inaenda kupanua ile mishipa ya damu na flow ya damu inakuwa iko vizuri zaidi. Material mengine unapaswa uwe na molasses. Molasses tu hii kama unavyoiona kwenye skrini na faida zake zinaonekana hapo. Huwa inatumika kama antioxidant, huwa inatumika kama anti-inflammatory. Anti-inflammatory maana yake inazuia ama inazuia kule kuinflame, kule kuvimba kwa baadhi ya maeneo, ili damu iwe inapita vizuri. Kama ni kwenye mishipa au kwenye arteries, maana yake inazuia ile isije ikaongeza size. Lakini pia huwa inasaidia masuala ya anemia, na anemia inapokuwa vizuri. Material mengine tumesema ni tangawizi. Tangawizi inaweza ikawa kwenye mfumo wa unga au kwenye mfumo wa ikawa kama mbichi. Ikiwa kwenye mfumo wa unga itakuwa ni nzuri zaidi. Tangawizi tu kama tangawizi, najua wengi mnazifahamu, wengi wanaifahamu. Unaweza ukatengeneza vipande ikawa kwenye unga ama ikawa kwenye hali yake ya raw material. Lakini kitu kingine tunasema ni maji. Kiambato cha tano ni maji. Maji tu haya ya kawaida ambayo yana sifa ya kutumika kama maji, na kuna video ambayo nimeshaandaa ambayo inaelezea sifa sita za maji ya kutumia ambayo yanapaswa yatumike kama maji ya kunywa. Sasa ukiwa na viambato hivi, jinsi ya kuiandaa hii juisi. Hatua ya kwanza unachakata kiazi. Hatua ya pili unachakata viambato ambavyo vinachakatika, kwa mfano kiazi, kwa mfano tangawizi. Unavisafisha vizuri, unakatakata vipande vidogo vidogo. Unapokatakata vipande vidogo vidogo ili vije vifiti kwenye blender. Unawasha blender yako, utakuwa umeshaelekezwa jinsi ya kuitumia na pengine kama unayo unajua. Unaweka kwenye blender, unaanza kuchakata. Hatua ya pili unaongeza molasses na unaongeza tangawizi ambayo iko kwenye mfumo wa unga, itakuwa ni nzuri zaidi. Sasa kiasi gani uweze kuweka kwenye kiwango kwenye juisi yako unayoitengeneza inategemea na watu unaowatengenezea. Unakadiria, kwa sababu sio kwamba hii ni medical drugs ambayo unaweza ukaitumia mwisho wa siku ikaleta athari. Kwa hiyo hiyo ndo njia rahisi ya kuitengeneza hiyo juice. Ukishamaliza kuitengeneza unaongeza hiyo molasses. Baada hapo unaitumia ili ikae kwa muda kiasi fulani, unaweza ukaistore kwenye fridge, kwenye jokofu, kakaa vizuri zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel, ni ya channel ya MB Tiba Ministry, comment ama usubscribe kama hujasubscribe ili uweze kuwa unapata masomo kila tunapokuwa tuna upload video. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.